Na hasa haya ndiyo malengo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyalenga kwetu sisi aliposema la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Sasa ucha Mungu, miongoni mwa sifa za mcha Mungu, mcha Mungu lazima ajali hali za wenzi wake, asiwe mbinafsi wa kujijali yeye. Wewe una futari nyingi unakula mpaka nyingine unakwenda kumwaga, na daku unalo. Muislamu mwenzako jirani hata futari yenyewe anayokula haieleweki, na wewe unaridhia kabisa, na unajua, sio kwamba hujui, unajua hili ni jambo baya mno. Miongoni mwa mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala huturudishia sisi katika maisha yetu ni pale ambapo yeye anapoturuzuku neema, alafu sisi baada ya kushukuru zile neema tukatumia neema zake kwa ajili ya kutamba na kuwavimbishia wengine misuli. Ukiwa na tabia hii, Allah Subhanahu wa Ta'ala ipo siku wakati huo haujavaa suti wala kanzu ya 200,000 ya 300,000, pale kuna vazi ambalo laki nama laha, halina hata fashion, ni tu shuka tatu na ukubikwa, una kazwa kazwa na kamba pale, ukifika kule unafunguliwa, basi unabakia na mashuka mashuka yako. Hauna gari, hauna nyumba, haulali kwenye 5 kwa 6, unapolala hakuna taa, hakuna godoro la nchi 10, yani hakuna chochote, unakaa kidhalili kabisa. Kabla hujaingia pale, kwanza kile unachomfanyia mwenzako kibaya, kabla haujaingia pale lazima kwanza ukionje hapa hapa duniani. Lazima hicho ukionje hapa hapa duniani, kwamba haya maisha yanabadilika, huwa yanaenda na yafanyaje, yanarudi. Ad-dunya taduru, dunia hii inazunguka. Thumma taqifu inda, siku moja kisha inasimama mbele yako, inazunguka inazunguka, siku moja inasimama. Lile ambalo unalomfanyia mwenzako leo unakaa unasahau, uadui unamfanyia mwenzako leo unakaa unasahau. Hii dunia inazunguka bwana, kitakacho kuamua ni muda tu. Muda utakwenda, siku moja na wewe utakutana na jambo kama lile. Kama ulidharau hali ya mwenzako na kumnyanyapaa, siku moja na wewe utakutana na hali kama ile. Na hili nalikumbusha hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, yanatokea haya. Wakati mwingine Waislamu wenzetu wakinyanyasika na wakiwa katika hali ngumu, na baadhi ambao pengine tunakuwa majirani zao, tunakula vizuri, tuna enjoy na hatutaki kujali kuhusu hali zao. Tunayowafanyia ipo siku na sisi tutafanyaje? Yatatukuta. Na maisha hivyo ndivyo hivyo yalivyo. Kwa hiyo huo ulikuwa ni ukumbusho mfupi ili tukautafakari katika usiku huu wa leo, na tujipange vyema katika mwezi ambao uko mbele yetu, na tumuombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni miongoni mwa watu watakaowafikiwa katika kuufunga mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Jambo la pili ni kwamba kile kifaa ambacho sisi tulikuwa tukihitaji na kukihubiri kila siku kwa ajili ya kusomea, na kipato kilipatikana alhamdulillah, miongoni mwa Waislamu waliojitolea kwa ajili ya kupatikana kifaa hichi na wale waliotoa kidogo kidogo, wote Allah Subhanahu wa Ta'ala awalipe kila la kheri. Kila mmoja kwa nafasi yake pale alipoamua kuwekeza, namuombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amfanyie wepesi, na wakati mwingine tuwe wepesi wa kukimbilia kheri kama hizi, kwa sababu ndio tunajiwekezea mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi Allah amejalia tumekwenda kufuatwa hichi kifaa na kimepatikana kama tunavyokiona hapa na kama tulivyokitarajia, na gharama yake kifaa hichi ni shilingi 100,000. Huu unauzwa shilingi 100,000.